Takriban miaka 2 imepita tangu tukio la kutisha la Shakahola na tena visa sawia vimetokea hivi majuzi, swala ambalo limefanya wananchi kutoka sehemu mbalimbali kuelezea hisia zao kuhusu kuongezeka kwa makanisa ya kilaghai kufuatia mauaji ya halaiki ya Shakahola yaliyosababisha vifo vya mamia ya watu waliodaiwa kufunga hadi kufa. Baadhi ya wananchi wanataka serikali ichukue hatua kali dhidi ya makanisa yote yanayoendesha shughuli zao kinyume cha sheria.
Serikali yetu ya Kenya, mimi kwa mtazamo wangu, serikali ya Kenya kulingana na mambo na makanisa ama mambo ya Ukristo ama mambo na Mungu iangalie upande wa hizi churches. Kwa nini iangalie churches hizi? Mingi zao si hawahubiri mambo yake Mwenyezi Mungu. Machachi hizi zinafunguliwa ili mtu ajifanikishe kibiashara. Sasa mtu aliona bishop fulani, pasta fulani alifanya kazi ya Mungu, washirika wakabarikiwa, akambariki na gari, na yeye pia anaika, anatoka hapa anafungua yake pia, ili pia naye afanye nini, apate hiyo gari. Na bila kujua hiyo gari haichakuja bure, ni washirika walimpenda kwa sababu ya kazi anafanya mzuri. So imefanya Kenya watu wengi wamefanya kazi ya Mungu kuwa ni biashara, hasa si ya Mungu. Na ndio maana mnaona kwa njia hivi na leo na kesho na ijayo mtaona vifo vimeongezeka, maana huyo anakuja na njia tofauti, anasema mimi Mungu amenituma. Kumbe si Mungu, ni miungu zimemtuma ili aje afurahishe watu wawe wengi, ndiye apate misaada, ndiye apate pesa, ndiye apate kujiendeleza. Na ndio maana hizo miungu ambazo zinaleta pesa lazima nazo pia zinahitaji silipwe. Ndio maana mnaona kanisani vifo vinaongezeka badala ya watu ya kupona, badala ya watu kubarikiwa. So hata kanisa la sasa hivi naposema halina any impact.
Lakini kuna waliotetea taasisi za kidini wakisisitiza kuwa si makanisa yote ni ya ulaghai na kwamba makanisa halali yana mchango mkubwa katika kulea jamii kimaadili.
Mimi nataka kuambia serikali ya kwamba kufunga makanisa si solution. Makanisa iachiliwe. Makanisa iachiliwe kwa sababu makanisa ndiyo inaweza control wananchi. Pastors ndio wanaweza ambia mwananchi akasikia kitu, sio kufunga funga makanisa ati oh, ati kuna makalti. Ndio hii si makanisa, watu wanaenda huko, wengine wanaenda wanafungua kanisa ili wapate pesa, wengine wameingia huko kwa sababu ya Illuminati, wengine wanatafuta tu pesa kwa sababu wakiingia huko wakiamini, wanaamini pasta fulani ana miujiza. Sawa, lakini hata Pastor Mackenzie, mimi niliona serikali ilifanya vibaya sana kumshika. Angeachiliwa kwa sababu alikuwa ako na wafuasi wake. Angerekebishwa tu kidogo kidogo na aendelee kuhudumia wananchi, aendelee kuhubiria, sio kufungwa. Kushika mapastors kama mnataka kushika Pastor Ezekiel si vizuri, kushikashika mapasta si vizuri. Hao watu tuachiliwe sisi, kila mtu aende kwa dini yenye anataka.
Wengine waliomba serikali isaidie makanisa halali kupitia mfuko wa maendeleo ya maeneo bunge almaarufu kama CDF ili viongozi wa dini wasijihusishe na visa vya kihalifu kwa sababu ya ukosefu wa msaada.
So mimi ninaweza kuambia serikali yetu ya Kenya ianze kuangalia makanisa haya. Kanisa kama limefunguliwa, tufuatilie imeregister kwa misingi gani. Naona tukishajua imejiregister. For example, mimi nimefungua kanisa kama ni ya Faith Church, wafuatilie ile barua yenye niko nayo ni ya Faith Church. Now nimesoma Bible school gani? Serikali pia imetuachilia sisi wachungaji, sisi hatupewi mambo ya funding. Serikali pia tupatie CDF bwana, tupatie kwa funding. Ninaomba kama mchungaji leo, serikali pia iangalie wakati wanaenda kukaa watengeneze mambo ya funding pia tupewe. Hiyo ukora ukora tutaacha, tutakuwa tu wazuri.
Je, serikali itaweza kudhibiti makanisa ya kilaghai au itaweza kuwawezesha kutoa huduma ya uwazi? Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.